Okay, Bwana Moses. Yes. Kwamba ile pesa imeshaingia account. Okay, na ile ya juzi. Ah, okay, basi sawa. Kama imeshaingia zote basi sawa. Okay, fine, nitakucheki baadaye. Jamila. Mke wangu Jamila. Why baby? Vipi, mbona siku hizi unaonekana una mawazo sana mke wangu? Eh? Unajua nashindwa kuelewa. Kama ni gari nimekununulia. Pesa ipo nyumbani. Mimi nipo. Nyumba nzuri unayo. Hebu niambie kuna nini hapa? Sikuelewi kabisa mke wangu.
Umeona kuwa na mawazo kutoka lini?
Takribani mwezi mzima sasa nakuona yani hauko katika hali ya kawaida jinsi nilivyokuzoea mke wangu.
Ni kweli kabisa mume wangu, nimejaa mawazo sana. Ni mwezi wa 4 sasa, unanitomba tu lakini unifikishi kileleni. Sioni kabisa raha kuolewa, nahisi unanitumia tu. Hapa nafikiria kuchepuka.
Sikiliza mke wangu. Ninachoshwa sana na kazi. Narudi nimechoka. Kwa hiyo unavyolalamika kwamba sikufikishi kileleni, hii yote ni kwa sababu ya uchovu wa kazi. Mke wangu.
Miezi 4 umechoka, si bora ufe nijue moja.
Ha? Kwa hiyo unapenda nife kwa sababu sikufikishi kileleni?
Niruhusu nikutafutie vidume, kidume kukusaidia. Si umechoka?
Ah. Sasa sikiliza. Basi kama ni kazi, sijakuchoka wewe, bali nimechoka kazi. Umenielewa?
Mume wangu, kipindi cha nyuma ulikuwa unanichezea uke wangu, unaninyonya, unanitomasa tomasa kila kona ya mwili wangu. Lakini sasa hivi hakuna kabisa, umeacha, umeacha. Eh? Yaani nafikia wakati, sio hata nisemeje. Umeacha kunichezea, sioni kabisa raha, upo upo tu. Eh? Bora usingekuwa unanitomba na yani ikaeleweka kwamba wala usingenitomba, usingekuwa unanitomba ikaeleweka kwamba ni kuchoka. Lakini sasa hivi unanitumia tu, wewe unamaliza hamu yako, ya kwangu au unaniacha kama nilivyo. Na ni bora ungekuwa na kibamia, ungesingizia kibamia chako, lakini sasa hivi una tango la kutosha.
Sasa mke wangu, mimi ninaona bora niache kazi.
Sijasema uache kazi baba, sijasema uache kazi.
Umenielewa? Bora niache kazi ili nikuendelee kukulizisha mama.
Sijasema uache kazi.
Umenielewa? Sasa inakuwaje?
Nimesema nisikilize basi.
Nakupa kila kitu. Kama mapenzi tunafanya. Eh? Sasa sikufikishi kileleni kivipi mke wangu?
Sijasema uache kazi.
Ila
Nimesema uanze kazi ya kuhakikisha unanifikisha kileleni.
aha, basi haina shida. Kwa hilo tu naomba na kuahidi kuanzia leo mke wangu. Unasikia mama watoto? Yaani kuanzia leo na I'm sure utafurahi sana.
Ndio mume wangu. Ndio. Basi.
Sasa nataka tuanze mapenzi kana kwamba sasa ndio tumefungua ukurasa mpya.
Asante mume wangu.
Umenielewa?
Nitafurahi sana.
Hi babe. Tuenzetu sasa.